Ndugu zangu, ninyi watu wa Kabwe na wananchi wote tunaoishi kando kando ya Ziwa Tanganyika, tunapata maisha yetu kutoka kwenye ziwa hili, si ndio jamani? Kutoka kwenye ziwa hili tunapata lishe, yani chakula. Kutoka kwenye ziwa hili tunapata pesa, si ndio? Kutoka kwenye ziwa hili tunapata ajira. Kuna umuhimu wa kuzilinda rasilimali zilizoko mle ndani na kuzihifadhi ili ziendelee kutusaidia kwa muda mrefu ujao, sisi wenyewe tunaoishi leo, lakini na wengine watakaokuja kuishi miaka ijayo. Hizi rasilimali tumepewa na Mungu, si ndio jamani? Kuna mtu anaenda kupanda humo ziwani, si wanajizalia tu? Mungu ametupendelea sana, na hivyo anatushangaa tunapovua kiharamu. Ndio maana mamlaka ya Ziwa Tanganyika na nchi zinazohusika tukaingia huu mkataba ili tuweze kuweka nguvu ya pamoja katika kulinda rasilimali na kuzihifadhi zilizoko Ziwa Tanganyika. Tungeng'ang'ana Tanzania tu, lakini hili ziwa haliko Tanzania peke yake, liko pia Congo DRC, tena kwa asilimia 45, kiasi kikubwa zaidi kiko kule. Sisi tuna asilimia 41, asilimia 8 Zambia, Burundi 6. Kwa hatuwezi kung'ang'ana sisi tu kwamba sisi tujibane huku Tanzania, halafu wenzetu kule wakawa wana namna yao ya peke yao. Haitasaidia sana kulinda rasilimali zilizoko kwenye Ziwa Tanganyika. Tukasema sasa tukutane. Ndio maana ya kukutana na ndio maana ya kuridhia mkataba huu wa ushirikiano kati ya nchi hizi nne, ili tuweze kulinda kwa pamoja rasilimali za uvuvi zilizoko Ziwa Tanganyika. Tukisema nyavu za kuvua dagaa Ziwa Tanganyika ziwe na macho 144, kule DRC na wenyewe tukubaliane hivyo, kule Zambia na wenyewe wakubali hivyo, kule Burundi na kwenyewe wakubali hivyo.